Oh, glory to God. Leo nitafundisha dalili saba za mtu ambaye amekaribia kutajirika pasipo yeye kujua. Kuna ishara nyingi ambazo zinaweza kueleza kama mtu ameweza kukaribia kutajirika angali yeye bado hajajua kama utajiri wake umeshafika mlangoni. Even read the Bible, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:3 inasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Kumbe unaweza ukabarikiwa maeneo yoyote ile na baraka za utajiri zikaja. Lakini kitabu hicho hicho tena 28 sura 12 kinasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Kumbe wanaodeserve kupata baraka za utajiri ni wale wote ambao wanafanya kazi na Mungu amepromise kama atawabariki watu wa aina hiyo. Nisipoteze muda. Dalili ya kwanza kuwa umekaribia kutajirika pasipo wewe kujua. Dalili ya kwanza, automatic utaanza kuwa na nidhamu. Yaani utaanza kuwa na nidhamu ya fedha, utaanza kuwaheshimu wateja, utaanza kuwaheshimu wafanyabiashara wenzako. Utajikuta ni mtu ambaye uko very disciplined. Mara nyingi watu wenye discipline ama wenye adabu hawako mbali sana na mstari wa utajiri. Mtu anawezekana akawa na hela leo, lakini akawa hana discipline, utajiri wake unaweza usidumu. Dalili ya pili ya mtu ambaye amekaribia kutajirika lakini yeye bado hajajua ni kuwa na jicho la fursa. Kuna mwingine ana jicho na pua ya fursa, yaani sehemu yote ambayo kuna fursa ya maendeleo, jicho lake linaona na pua yake inanusa harufu na sikio lake liko very sensitive, linasikia sauti za fursa. Mtu huyo basi hayuko mbali sana na mstari wa utajiri. Azidishi tu kasi ya kukimbia, ataweza kufikia kwa karibu zaidi. Mtu ambaye anawekeza kwa akili. Moja kati ya sababu ambazo zinawafanya watu wengi waanguke kwenye masuala ya uchumi ni kuwekeza kwa kukurupuka. Juzi nilikuwa namwambia rafiki yangu mmoja kama kitu ambacho kinachowafilisi wanaume wengi sio tu kuonga wanawake. Kuonga wanawake inawezekana ikawa ni sababu ndogo inayowafilisi watu, lakini kuwekeza pasipo kufanya utafiti halisi ndio kitu ambacho kinachowaangusha wengi. Sasa mfanyabiashara yote ambaye anawekeza baada ya kufanya tafiti na kujiridhisha kama tafiti yake ni sahihi, huyo mtu hayuko mbali sana na mstari wa utajiri. Dalili ya nne, mtu ambaye amekaribia kutajirika lakini yeye bado hajajua, mtu mwenye uwezo wa kuweka akiba. Kumbuka, akiba haiozi. Akiba inawasaidia watu kuweka hazina ya kesho. Mtu mwenye tamaduni na taratibu ya kuweka akiba mara nyingi huwa lazima afanikiwe. Dalili ya tano ni mtu ambaye anaheshimu sheria na mamlaka. Ukiona mtu anaanza kulipa kodi TRA, anaanza kulipa kodi municipality, analipa levy tax vizuri, analipa development tax, anatoa michango ya kijamii ya maendeleo mtaani, anaipenda frame yake, anaipenda kampuni yake, anaipenda biashara yake, anapenda huduma yake, mtu huyo mara nyingi hayuko mbali sana na mstari wa mafanikio ama mstari wa utajiri. Dalili ya sita, mtu ambaye anapanga malengo ya muda mrefu, tunaitaga long term plan. Mtu ambaye anaandaa mipango itakayomsukuma miaka 5 na kuendelea. Mara nyingi mtu wa hivyo hayuko mbali na mstari wa utajiri, hata kama yeye hajajua kama hayuko mbali, kwa sababu unaambiwa maisha unayoishi leo ni mipango uliyopanga jana, na maisha utakayoishi kesho ni mipango uliyopanga leo. Dalili ya saba ya mtu ambaye amekaribia kutajirika pasipo yeye kujua ni hii: kuwa na kipato zaidi ya kimoja. Mtu yeyote ambaye ana kipato zaidi ya kimoja, ana vipato vitatu, vinne, vitano, akikosa huku leo anaingiza huku, huyo mtu Ndani ya kipindi kifupi anaweza akaja kuwa bilionea mkubwa sana. Jina langu naitwa Rev_yaziel, ni mwalimu na mkufunzi wa masuala ya kiimani, kiuchumi pamoja na kijamii. Usisite na usiache kutufollow na kutusubscribe kupitia social networks zote kama vile Instagram, TikTok, Twitter, Facebook pamoja na mitandao mingine mingi sana tupo. Andika jina moja tu la Rev_yaziel. Usiache kutufollow, kulike, kucomment na kushare. Usiache kusubscribe. Mungu wa mbinguni akubariki zaidi.